Yaani kaka, yaani iko hivi, mimi niko na ujauzito.
Unasemaje? Masikio yangu au? Hebu ndio umesema una nini?
Lakini mimi hata sikukusudia kaka, yani.
Masikio. Vani, una mimba?
Kaka, please, mimi ni kwa bahati mbaya.
Tulia.
Mimi hata sikukusudia, please tu kaka nisamehe.
Ujauzito? Okay, fine. Unaweza kuniambia ni nani amekupa ujauzito?
Lakini kaka.
Oya. Oya. Yaani kama gari tu. Toka nje. Toka. Na usirudi huku. Shenzi kabisa, unaniletea mimba mimi?
Umri umekwenda nalilia kuitwa bebi, kaleta balaa mtaani no manishai, anapenda vizuri kisa tungu vya vichenji, ye kutoa mazonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, we kwa kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Matonge, Mzee fataki matonge, Mzee fataki matonge, Mzee fataki matonge, Mzee fataki. Huwezi kurudi nyumbani, nyumbani umeshafukuzwa,
Wewe mzee wewe. We mzee mwanga fisadi wewe. Aya, mtoto watu mpeleka wapi? Hivi wewe mzee utaacha lini wanga wewe? Ha? Wewe mzee utaacha lini wanga wewe? Mbona una maana sana wewe mzee wewe? Yaani wewe umri wako ni wa kutafuta tasbihi refu, ukae msikitini tu. Sio kufanya fanya mambo ya wanga wewe mzee. Kwa nini usifanye mambo ya maendeleo wewe mzee wewe? Wewe uchawi unakusaidia nini wewe?
Kurukaruka sindimba mchezo mbaya.
Usinibinue binue mdomo wako kama tia ugoro bana wewe. Nitakutia. Hebu toka hapa.
Umri umekwenda
Ba.
kisa tungu vya vichenji, zonge mda wote tu
Ba. Ba.
masomo we kwa kumlagai kumwendekeza bure, akwa tabia zake
Matonge, Mzee fataki matonge, Mzee fataki matonge, Mzee fataki matonge, Mzee fataki. Huwezi kurudi nyumbani, nyumbani umeshafukuzwa, umeshapoteza lamani, dunia imeshakufunza, oh, umeshapatwa na maradhi na wamekujaza mimba, ona lawama mpaka kwa wazazi.
Tesa kiukweli, hakuna mwingine si anatesa, oh, yanaumiza. Ah, baby. Vipi bwana?
Safi za kwako.
Safi, karibu.
Asante.
Singenikuta, ningechelewa kidogo tu.
Unataka kuondoka?
Naelekea kazini, unajua mishimishi za mjini hapa. Karibu.
Kilichonileta hapa, mi niko na surprise yako.
Surprise yangu. Umekuja na zawadi? Zawadi gani iko wapi? Mbona jing'ata ng'ata? Si useme. Nipe basi kama hiyo.
Okay, surprise yako.
Nini? Mbona sikuelewi? Surprise tumbo au? Hujakula?
Baby, mimi na ujauzito wako.
Unasemaje wewe? Yaani kama sijakusikia una Hey! Una ujauzito wangu mimi.
Huwezi kurudi nyumbani, nyumbani umeshafukuzwa.
Blaza, tunaomba hela ya kula.
Nyile hela kwa chini asubuhi vipi mmemaliza? Imeisha?
Ndio.
Nyinyi mnazingua nyinyi. Unaona hela kama inaokotwa vile. Oh, sikilizeni, nendeni tusheni. Ile hela nilikuachieni muende tusheni ndo mtatumia ile. Sawa? Haya. Msichelewe kurudi, sawa? Kuna huyu mzee wenu anazingua zingua sana. Hivyo mzee mimi unanitaka nini wewe? Alafu nishakwambia toka siku zile uje usinifuatilie fuatilie. Sawa? Huo chai wako huo unaolingia nao, oya sisi huo tunakanyaga, tunaponda, tunakinda vile vile safi tu. Hatutishiki na mambo yako ambayo unayafanya ujue.
Naona unanifuatilia sana kijana.
Hi. Afu unanichekesha kweli. Mimi nikufuatilia una nini wewe? Oya wewe babu wewe, usitafute sema kufia wewe, umesikia?
Una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe, una akili kweli? Wewe. Naomba sasa unisikilize vizuri. Mimi sina shida ya mtoto, sina shida ya kulea mimba, maisha yangu wenyewe najua mimi mwenyewe. Unanielewa? Naomba uinuke uondoke.
Lakini Disa,
Nishakuelekeza tayari. Yangu ndo kama unavyoona. Umeelewa? Wewe unataka nikusikize nini?
lakini asa mimi nitaenda wapi? Nyumbani nimefukuzwa kwa ajili ya hii mimba.
Sasa kama nyumbani kwenu umefukuzwa na mimi hapa kwangu sikuhitaji. Sina shida ya mimba, nishakuelekeza.
Di,
Sina shida ya mtoto. Hapa yenyewe kodi inanishinda. Unaelewa? Naomba uondoke.
please, lakini wewe si ndo baba halali wa hii mimba, please.
Wewe mimi
Di. Sasa mimi nitaenda wapi?
sina nguvu za kiume. Mimi sina nguvu za kiume mama. Naomba uondoke.
Di, please, naomba unielewe please. Di, mbona unafanya?
Naomba, hebu niachie wewe. Pumbavu. Una kwa kwenda? Nenda, dunia ni kubwa. Tafuta kazi, utalea mimba. Mimi nishakuelekeza sina shida ya mimba na hivi naondoka, naenda kazini. Hapa kwangu kwanza sitaki kukuona kuanzia leo.
Lakini Di, please, please, nakuomba.
Hebu niachie bana. Baba. Wewe ni mtoto unaenda kutoa mimba huko. Mimi sina nguvu za kiume kuanzia. Kwanza mimi sina nguvu za kiume. Naambia mimba. Uondoke hapa.
Zonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, wekwa kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Wewe bado uko hapa? Bado upo? Bado upo?
Lakini please.
Wewe bado upo tu. Uelewe? Toka. Naomba uondoke.
Mimi nitaenda wapi?
Naomba uondoke. Nenda kwenu. Toka. Toka. Shenzi mkubwa wewe.
Usitafute sema kufia, usije ukanizoea zoea ujue. Mimi mwenyewe vichwa vyangu mwenyewe vishalanduka, mimi umesikia, umenielewa?
Yala.
Nyoko.
Subiri nikuone.
Mimi mwenyewe rusha ndonga, akili zangu ni mbili tu. Ndo nini sasa?
Kutika babu. Chimba babu. Hiyo watu wengine lawama. Wataka tupige hapa, mwisho wa siku tuletewe maani serikali yote ije kuja hapa. Wewe subiri. Ngoja sasa niletee bange zake. Hizi mambo masuala uchawi uchawi wake huo. Tutakuja kuuana hapa. Mwisho wa siku nionekanike mimi katika kijiji chote hiki, mimi nionekanike mbaya. Wengine dharau tu watu wengine. Hao ndio tufanya sisi siku la tulali hawa. Tukiamka migongo yote inauma kwa sababu mambo kama haya uchawi uchawi kila kitu kuangalia wangiana.
Kisa tungu vya vichenji ye kutoa mazonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, we kwa kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Matonge Zefataki
Yala. Nanga mfindane vedi umo mtuirane na mone banywe kajira chogwa na mjanyo. So mshindikana. Nanga nive ping ni vile kuno.
umeshapoteza lamani, dunia imeshakufunza, oh, umeshapatwa na maradhi na wamekujaza mimba, ona lawama mpaka kwa wazazi, tani unadhalilika. Vani we vani mwana, kulukaluka sindimba hatari sana. Vani we vani mwana, kulukaluka sindimba mchezo mbaya oh. Matonge
Umekuja kwa Babu Matonge mwenyewe. Karibu. Yala. Karibu nyumbani. Afadhali umekuja muda mwafaka ukaniogesha.
Umri umekwenda nalilia kuitwa bebi, kaleta balaa mtaani nomanishai, anapenda vizuri kisa tungu vya vichenji, ye kutoa mazonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, we kwa kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Yala. Karibu ukae. Safi sana. Ningepata mabinti 10 wenye akili kama wewe. Yaani umeulizia mtaa mzima mpaka ukafika nyumbani mwenyewe. Nilikuwa nataka nikaoge nimegairi. Afadhali umekuja. Safi sana binti. Hebu niambie kuna shida gani?
Mimi hapa hivi niko na ujauzito wako.
Ishia hapo hapo. Ngoja nikuoneshe kitu.
nyumbani umeshafukuzwa, umeshapoteza lamani, dunia imeshakufunza, oh, umeshapatwa na maradhi na wamekujaza mimba, ona lawama mpaka kwa wazazi, tani unadhalilika.
Tizama pale.
Sasa sababu inawezekanaje hiyo?
Huyo kijana ndiye mwenye huo ujauzito, lakini atakipata cha mtema kuni. Lakini wewe utabaki hapa hapa, nitajua cha kuifanya hiyo mimba. Ingia ndani.
Ye kutoa mazonge mda wote tu gaigai, kamwaribia masomo dada yule, we kwa kumlagai kumwendekeza vya bure, akwa tabia zake kagombana na yule.
Matonge Zefataki matonge Zefataki matonge Zefataki matonge Zefataki. Huwezi Umeshapoteza lamani